Ousmane Sonko alizaliwa mwaka 1974 huko Thiès, Senegali na alitumia utoto wake huko Sebikotane karibu na mji mkuu Dakar. Sonko alipata shahada mwaka 1993 na mwaka 1999 alipata shahada ya uzamili katika sayansi ya sheria kutoka chuo kikuu cha Gaston Berger cha St. Louis, Senegali. Baada ya Sonko kupata shahada yake ya uzamili, alihudhuria shule ya kitaifa ya utawala na sheria. Kabla ya kuingia siasa, Sonko alifanya kazi kama mtaalamu wa ushuru kwa zaidi ya miaka 15. Mnamo mwaka 2016, Sonko alikuwa mkaguzi wa ushuru aliyegeuka mfilisi. Alifichua vitendo vya rushwa kama vile maeneo ya kodi ya nje ya nchi na wasomi wa Senegali kama vile kiwanda cha kuchakata mchanga ambacho kilikwepa kulipa ushuru wa takriban shilingi milioni 8.9. Kutokana na hayo, alikatizwa kazi kutokana na harakati zake. Sonko aliwania urais katika uchaguzi wa mwaka 2019 nchini Senegal kama mgombeaji wa haki za ushuru na kodi. Katika uchaguzi wa urais wa Februari 24 mwaka 2019, Macky Sall ambaye ni rais wa sasa alichaguliwa tena na kushinda kwa asilimia 59 ya kura. Sonko alikuja katika nafasi ya tatu kwa asilimia 16. Kwa sasa yeye ndio rais wa chama cha PASTEF. Sonko anataka Senegali ambayo bado inatumia faranga ya Ufaransa kuchukua nafasi ya sarafu ya nchi hiyo. Sonko alikamatwa mnamo Machi 3 mwaka 2024 na kushtakiwa kwa kuvuruga utaratibu wa amani. Alikuwa akielekea mahakamani kujitetea dhidi ya mashtaka ya ubakaji ambayo yeye na wafuasi wake wanasema yamechochewa kisiasa. Kukamatwa kwa Sonko kulisababisha makabiliano kati ya polisi na waandamanaji wanafunzi huko Dakar na Bignona ambayo yalishuhudia watu 14 wakifariki. Wengi wanaona shtaka la ubakaji dhidi ya Sonko kuwa la kutiliwa shaka kwa sababu mashtaka ya uhalifu yametumiwa kugandamiza upinzani hapo awali. Mnamo Septemba mwaka 2021, Ousmane Sonko alizindua muungano wa Yewwi Askan Wi. Muungano huu unalenga, kulingana na waanzilishi wake, kushinda mabaraza ya manispaa na idara ambayo karibu yote yanamilikiwa na muungano wa rais wa sasa tangu mwaka 2014. Sonko alichaguliwa kuwa meya wa Ziguinchor katika uchaguzi wa mitaa wa mwaka 2024 nchini Senegali. Waandamanaji wengi wanaamini kuwa Rais Macky Sall anajaribu kuondoa upinzani kuelekea uchaguzi wa urais wa mwaka 2024 na kwamba anaweza kubadilisha katiba ili aweze kustahiki muhula wa tatu kama ilivyokuwa hivi majuzi nchini Guinea na Ivory Coast. Mnamo Juni 1 mwaka 2023, Sonko alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kwa makosa ya ulaghai kwa vijana, lakini akaondolewa mashtaka ya ubakaji. Sonko hakuhudhuria kesi yake akisema kesi hiyo ilichochewa kisiasa na uchaguzi ulijaa utovu wa nidhamu. Hukumu hiyo ambayo ina maana kwamba Sonko hastahili kugombea katika uchaguzi wa mwaka 2024 ilisababisha maandamano kuzuka kote Senegali. Mnamo tarehe 28 Julai mwaka 2023, Sonko alikamatwa tena na kushtakiwa kwa kuvuruga utaratibu wa amani katika taifa la Senegal.